Habari mpenzi mtazamaji, karibu nikupatie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo,umeletwa kwenu mimi Akili Mwangaza. Tuanze utabiri wetu kuangalia mifumo ya upepo. Katika maeneo ya bahari, pepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari la vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika pwani ya kusini. Watumiaji wa bahari wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Katika pwani ya kaskazini pamoja na ziwa Nyasa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika, pepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo hayo. Watumiaji wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Hali ya baridi katika nchi yetu bado inaendelea kuwepo hasa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na joto la chini kabisa ni nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe. Matarajio yetu ya hali ya hewa kwa hapo kesho katika mkoa wa Kagera na Geita yanatarajiwa kuwa na lemo kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika maeneo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam pamoja na Pwani yanatarajiwa kuwa na lemo kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katika maeneo ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na lemo kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunatakia usiku mwema na weekend njema.